Inarudi sasa hivi. Yani sasa hivi.
Yaani kama hiyo kengele itarudi, hebu tuambie.
Mganga wa kidigitali. Vipi, haijarudi hiyo kengele?
Toba, afande. Imerudi, lakini imerudi kitumbua. Kimerudi kitumbua?
Mtandao unasumbua.
Mara ya kwanza kabisa nilikuuliza kapteni, hapo kuna mganga kweli? Huyu ni mganga kweli? Mbona anatumia simu eh? Kwenye mambo ya kijadi unatumia simu? Ona sasa, baada ya kurudishia makende yangu, kengele zangu, amenirudishia hichi kitumbua. Sasa hichi kitumbua nitaenda kunywa chai mimi.
Kapteni, unamuona mtu wako eh?
Ona sasa anaanza kutoa maneno ya shombo. Sasa mimi namwacha na hicho kitumbua, mimi naondoka. Huyo. Yani bora nisingekuwa na chochote kuliko kuwa na hichi kitumbua. Usijali, mimi nitajaribu kuongea naye, hivyo atakuja tu kukusaidia. Lakini kweli una kitumbua? Hebu njoo nionyeshe tena. Wewe kapteni, ujue ninakuheshimu sana. Sasa ukikiona kitumbua changu ambacho nimepatiwa hapa, utapata faida gani eh? Wakati wewe ndio umemleta huyu, si bora nisingekuwa na chochote? Kapteni, mimi ninakuheshimu sana, kwa hiyo naomba na wewe uniheshimu. Naomba unisaidie na wala sio kuanza kunikejeli. Kitumbua. Kitumbua, kitumbua, mama, kitumbua, wewe, kitumbua, kitumbua, ai. Yaani sio kama nafurahi kuwa na kucheka, yaani najikuta tu hichi kicheko kinatoka kiautomatiki cha kudownload hichi kicheko.
Baba, kwanza nikuchekeshe. Jana nimekaa zangu na ile kengele naiangalia, ghafla nikaanza kuona inavutwa kakasi, inavutwa. Nikasema kumbe hawa wanataka kunichezea eh. Sasa baada ya kuwapa kengele nikawapa kitumbua, huko alipo wanakitumbua.
Aha, yani afadhali ingechukuliwa hiyo kengele. Unabaki nayo ya nini sasa? Kwa nini usingenipa mimi niinywe supu we mtoto? Hebu acha uchoyo.
Baba, mimi ninaweza kukupa, lakini kila kitu kina wakati wake. Hebu vumilia kidogo. Kama atakuja kuniomba msamaha, basi hii kengele mimi nitampa makende yake. Je, akija kuniomba msamaha kengele hiyo shaila, itakuwaje sasa?
We baki na hiyo minyama yako ya kengele, ipo siku itakuja kitokee puani. Ngoja mimi niende kule katika mizimu yetu nikaongee nayo ili nijue jinsi gani wa kutoa hili panga hapa kichwani.
Sawa baba, mimi utanikuta hapa hapa. Yaani yule afande anazingua sana. Hii kengele baba yangu anaitaka, labda haje kuomba msamaha, yeye anakuja kurudisha mashambulizi. Shauri yake nitampa baba yangu ainye supu. Haya.
Mizimu ya Kisamvu, fumula fumula fumula, nimekuja mizimu yangu.
Karibu, karibu, Nia ni nini?
Karibu, karibu. Nia Nia na mazumuni ya kuja hapa, nimekuja kulitoa hili panga hapa kichwani kwangu. Kwa kweli linanisumbua sana, linaniumiza sana. Naomba mnipe mbinu, naomba mnipe dawa la kulitoa hili panga. Naomba mnisaidie kwa kweli.
Kwenye matatizo tu Nakuja.
ndio nakuja. Mimi ni mtu wenu, mimi ni mfanyakazi wenu, basi naomba mnisaidie kwa kweli. Najua nimewakosea makosa makubwa sana mizimu yangu, kwa hiyo nahitaji msaada wako, naomba unisaidie, mnisaidie mjukuu wenu, nimekuja, mnisaidie.
Dawa unayo nyumbani ni yale makende.
Mnachosema mnamaanisha, ina maana kengele ya Kisamvu, yale makende aliyochukua Kisamvu huko ndo tiba ambayo mimi nitapona.
Ndio,
mjukuu wetu. Walau na furaha, nisingekuja hapa, labda ningeenda wapi? Mizimu, acha nitoe shukrani zangu za dhati. Mimi narudi kwa yule kijana mpumbavu, atake asitake, yale makende na yala supu, yale makende na yala supu.
Ah, toto langu, big toto, toto kubwa limwanangu hilo lichawi jeupe.
Chawi jeupe fumula eh. Jeupe fumula, chawi jeupe fumula eh. Baba, kiukweli hilo jina ndo lilimtoa kengele yule afande kule kwenye kambi ya jeshi. Angalia na wewe nisije kukutoa yani kuku.
Shenzi matusi, shenzi matusi we mtoto eh? Tabia gani hizo za kindondondondo? Sasa baada ya kwenda kule katika mizimu yangu, mizimu imesema kwamba ili nilitoa hili panga hapa kichwani, lazima unipe hiyo kengele, hayo makende ni yanywe supu, lazima unipe makende hayo ni yanywe supu.
GADAF MTAA, katuni za huzuni za kuchekesha za kufurahisha. GADAF MTAA.